على البتول وابنها حلى. بشرت روح
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Tunakushukuru ndugu mtazamaji kwa kuendelea kufuatilia silsila ya mazazi ama ya maisha ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, ikiwa leo tumefika katika halaka ya 14, yani episode ya 14, tukizungumza miujiza ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuma mitume ujalia katika wale mitume akawapatia na miujiza. Miujiza huwa ni kitu ambayo kwamba ni extraordinary, kitu ambayo kwamba halijazoeleka na watu kufanya. Sasa miujiza huwa ni njia moja ya Mwenyezi Mungu kupatia nguvu utume wa mitume. Yaani manake kuna baadhi ya watu wakielezwa maneno ya Mwenyezi Mungu makavu bila vitendo huwa hawaelewi, lakini wanapopata miujiza na kuonesha nguvu ya Mwenyezi Mungu kupitia mitume, inakuwa ni rahisi wao kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kuona Mwenyezi Mungu amepatia nguvu mitume yake kwa miujiza, na hakuna mtume ambaye kwamba amekuja katika ulimwengu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia miujiza, ila ima kutilia nguvu utume wake ama kuprove nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia yeye. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam pia anaingia ni katika mitume ambayo kwamba walipatiwa miujiza ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali Nabii Isa ni katika mitume ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba walipatiwa miujiza yenye kupasua akili, yani miujiza mikubwa mikubwa ambayo kwamba haijazoeleka kwa mitume mingine kama tutakavyoeleza huku katika historia. Kwa kuwa Nabii Yahya alayhi wa ala nabiyina salam alikuwa tayari ashaondoka ulimwenguni kwa kuchinjwa kichwa chake kando na mwili kando. Nabii Isa alayhi salam akashika usukani wa kufanya dawa na akaendelea na dawa yake, lakini kama kawaida ya Banu Israil hawakupokea dawa ya Nabii Isa vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndiyo ada ya Banu Israil, hawako tayari kupokea maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wengi wakawa wanampinga, bali kukatokea vikundi vingi vingi ambao kama vilimpinga Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Wengi wakampinga, na ndio ikahitajia Nabii Isa kufanya baadhi ya miujiza kama kuwaonesha kwamba haya nayoyazungumzia sio yangu mimi, ni kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia iwe ni namna ya kulainisha nyoyo za Banu Israili ambayo kwamba zilikuwa zimekuwa ngumu kushinda hata mawe. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an atuambia thumma qasat qulubukum, kisha zikasusua nyoyo zenu, yani zikawa ngumu nyoyo zenu. Baada dhalika, baada ya hilo, fahia, zikawa hizo nyoyo kalhijarati, ni kama jimawe, au ashaddu kaswa, ama ni yenye kususua zaidi, yani ni ngumu zaidi kuliko hata mawe. Wa inna min alhijarati, kwa sababu miongoni mwa hijara mawe, lama yatafajaru, kuna zile ambapo kwamba utimbuka, yani utoka, minhu, kutoka ndani yake, al anharu, mito. Kuna baadhi ya mawe ambapo kwamba utoa maji. Wa inna minha, na hakika minha, baadhi ya mawe kuna zile ambapo kwamba lama yashakkaku, hupasuka, fayakhruju, ikatoka, minhu, kutoka ndani yake, almau, maji. Wa inna minha, na miongoni ama baadhi ya mawe, lama yahbitu, kuna zile zenye Kupomoka, min khashyati llahi, kutokana na khashya, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama Allahu bighafilin, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika, amma ta'malun, na yale ambayo kwamba mnayafanya. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona namna ambayo kwamba nyoyo za Banu Israil zilivyosusua, venye zimekuwa na kutu, zimeharibika, wamekuwa hawasikii, wamekuwa ni wabaya, wamekuwa yani ni viumbe ambayo kwamba hawaeleweki katika dunia, mpaka Mwenyezi Mungu kufananisha nyoyo zao wao na mawe. Mwenyezi Mungu akawaambia hata mawe kuna vigawanyo vitatu. Kuna mawe ambayo kwamba hutimbuka, hutoa spring ya maji. Kuna mawe ambayo kwamba ukipasua utapata maji ndani na kukaanza kutoka maji, na vile vile kuna mawe ambayo kwamba zamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Mwenyezi Mungu anatueleza katika Suratul Baqara. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam ikamuhitajia yeye kufanya miujiza, na miujiza ya pili alofanya Nabii Isa baada ya kuongea udogoni, miujiza yake ya pili ni Nabii Isa alichukua udongo akatengeneza ndege. Kisha ule ndege baada ya kumtengeneza kwa shape ya ndege, kumold kwa shape ya ndege, akapuliza hewa ndani yake, yule ndege akawa ni ndege wa kawaida, sio matope tena, na akafanya nini? Na akaruka. Mwenyezi Mungu atuambia wa rasulan, kwamba Nabii Isa ni mtume, ila bani Israila, kwa Banu Israil, anni, kuwa mimi, kad jitukum, nimewajilieni nyinyi, biayatin, na aya na sign, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, anni, kuwa mimi, akhluqu lakum, na waumbieni nyinyi, minatini, kutoka na udongo, kahaiati tairi, mfano wa umbo la ndege, fa anfukhu fihi, kisha napuliza ndani ya yule ndege lilomuumba, fayakunu tairan, anakuwa ni ndege ambao kwamba yuko hai, biidhnillahi, kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wa ubriul akmaha, na vile vile naponya tongo sakafu, wal abrasa, na mbalanga, wa uhyi lmauta, na nahuisha walokufa, biidhnillahi, kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wa unabbiukum, na nawapatia habari nyinyi, bima taakuluna, yale ambayo kwamba mume taakuluna, yale ambayo kwamba mumekula, wa ma tadakhiruna, na yale ambayo kwamba mumehifadhi, yani mumeweka kwa store, fi buyutikum, katika majumba yenu. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la ayatan, kuna aya, sign, lakum, kwenu nyinyi, in kuntum mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini, kama ilivyokuja katika Suratul Imran. Hapa kuna vitu Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam ametutajia, akasema kwamba Nabii Isa alikuwa na uwezo wa kuchukua udongo akamold udongo ule kwa shape ya ndege, kisha akipuliza ndani yake ile udongo unageuka na kuwa ni ndege wa ukweli mwenye kuruka, lakini kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala. Nabii Isa akawa na uwezo wa kuponya magonjwa ambayo kwamba Banu Israili walikuwa wameshindwa kuponya. Hawa wana wa Israeli katika zama za Nabii Isa, ugonjwa ambao kwamba ulikuwa umeambukizwa kwa watu wake ilikuwa ni kwamba watu wake walikuwa ni madaktari kupita kiasi, walikuwa wanaweza kutibu kila aina ya magonjwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi akituma mtume kwa watu fulani, hujalia miujiza ya yule mtume ikafanana na mitihani waliopatiwa wale watu. Mitihani ambayo kwamba walikuwa nayo watoto wa Banu Israili wakati wa Nabii Isa ilikuwa ni udaktari. Wale walikuwa ni madaktari wa ajabu, walikuwa wameponya magonjwa yote ambayo kwamba yanapatikana katika ulimwengu isipokuwa sampuli tatu peke yake. Walishindwa kumpa mtu macho, mtu ambaye kwamba amezaliwa ni kipofu, na walishindwa kuponya skin disease, na walishindwa vile vile kufufua mtu ambaye kwamba amekufa. Hapa ilikuwa ndio mkomo wa elimu yao ya udaktari. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam alipokuja akapewa miujiza ambayo kwamba yafanana na udaktari, kama kuwatanabaisha kwamba huu si udaktari, hii ni miujiza kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Nabii Isa akasema wa ubriul akmaha. Nabii Isa akawa wale vipofu ambao kwamba wanajulikana mtaani kwamba tangu kuzaliwa hawa watu ni vipofu. Nabii Isa akawa akimpapasa, akimguza hivi, akitoa mkono, ule mtu tayari ameanza kuona. Watu wakawa wanashtuka, huyu si kwamba ni mtu nimekuja naye, la, ni mtu ameishi katikati yenu, mwamjua Tangu kuzaliwa ni kipofu, leo akwambia na kuona wewe uko fulani, umevaa nguo fulani, kala fulani, kitu fulani. Watu wakaanza kushangaa, huyu udaktari wake uko vipi? Lakini Nabii Isa akisisitiza kwamba huu si udaktari, ni miujiza, ni power za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wal abrasa, na mbalanga, skin disease. Kuna skin disease ambayo kwamba ilikuwa inazunguka katika wana wa Israeli, madaktari walikuwa wameshindwa kutibu, lakini Nabii Isa alikuwa ukimwendea akikupapasa tu mikono yako ama mwili wako pale ambapo kwamba kuna skin disease, Mwenyezi Mungu anakujalia unapona, unakuwa laini kama kwamba haukuwa na nini tena, hakuna kovu ambayo kwamba inabakia, hakubakia hata alama, wapona na wabakia kuwa na ngozi laini kama ya mtoto mdogo, katika miujiza ambayo kwamba alipatiwa Nabii Isa alayhi wa nabii sallallahu alaihi wasallam. Wa uhyi almauta, kuna watu ambao kwamba wamekufa katika zama za Nabii Isa, kufa haswa baada ya wiki ama baada ya siku 7 ama baada ya siku 3. Kisha Nabii Isa akipita wakamweleza Nabii Isa, bana, kuna mtu hapa amekufa kifo ambao kwamba ni cha utatanishi, hatuelewi amekufa kufa vipi, twashuku kwamba huyu mtu ameuliwa, waweza kutufufulia? Nabii Isa anaingia kwa kaburi la mtu ambaye kwamba tayari ashazikwa. Nabii Isa akamwambia, ya hadha, e fulani, kum, simama. Mtu anasimama, na si kusimama tu akazungumza kwamba aloniua ni mtu fulani kisha akafa, la, asimama akazungumza na akaendelea kuishi kuendelea na maisha tena mpaka kuja kufika sasa kifo ya kufa tena. Sema bana, mimi aloniua ni mtu fulani, si mmoja, si wawili, si watatu, ambao kwamba Nabii Isa amefanya haya yote, lakini biidhnillah, kwa idhni ya Mola subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza katika Suratul Imran. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akawa anawaletea miujiza baada ya miujiza, lakini dawa yake na miujiza yake ambayo kwamba alikuwa akifanya hazikusaidia kitu kwao, kwa sababu wao walikuwa na mipango mingine. Banu Israili walikuwa hawana haja na miujiza. Banu Israili walikuwa hawana haja na mitume. Banu Israili walikuwa hawana haja na vitabu. Banu Israili walikuwa hawana haja na dini. Banu Israili kuna kitu ambacho kwamba walikuwa wanakisubiria, na kitu wakikisubiria ilikuwa ni power. Ni nani atakuja kuwaregeshea wao authority walokuwa nayo, power walokuwa nayo, uongozi walokuwa nayo katika dunia, kama uongozi wa Nabii Suleiman, kama alivyotangulia kukwambia wewe kwamba peak ya Banu Israil ni wakati wa Nabii Suleiman kwa Mayahudi, na peak ya Banu Israil kwa Manaswara ni wakati wa Nabii Isa. Kwa hivyo hawa wa Banu Israil walikuwa wanachokitaka ni ile power alokuwa nayo Nabii Suleiman. Nabii Suleiman aliinua Mayahudi, aliinua Banu Israil, ikawa ufalme wa dunia uko chini yake yeye, kama tunavyoambiwa sisi kwamba hapa duniani kuna watu wametawala ulimwengu, watu wanne wametawala ulimwengu mashariki na magharibi, yani from east to west kuna watu wametawala ulimwengu, na hawa wanne wamegawanyika wawili wawili. Wawili walikuwa ni wazuri na wawili walikuwa ni nini? Walikuwa ni wabaya. Katika wawili ambao kwamba walikuwa ni wazuri ni Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam na Dhulqarnain, ambao kwamba tutasoma kila siku ya Ijumaa katika Suratul Kahf kwamba huyu alikuwa amepatiwa uongozi, alikuwa amepatiwa ufalme wa dunia kuanzia jua inapochomoza mpaka jua inapofanya nini, inaposet. Alikuwa na ufalme na Nabii Suleiman pia. Sasa waona kwamba Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam, namna ufalme aliokuwa nayo, namna alivyowainua wana wa Israeli. Kwa hivyo Banu Israel walikuwa tayari washadhalilika, wako chini ya uongozi wa the Roman Empire, wa Roma. Sasa wao kitu walikuwa wanataka ni nani atakuja kuwarudishia hadhi, kuwarudishia ile cheo ya Nabii Suleiman alayhi wa nabiyina salam, na kuwatoa katika minyororo ya Roman Empire, the Romans ambao kwamba walikuwa wana watawala. Kwa sababu hata huyu Herod pamoja na kwamba alikuwa ni Myahudi, lakini alikuwa hana sauti mbele ya the Roman Empire, manake yeye ni Myahudi, aongoza Mayahudi, lakini chini ya ufalme wa the Roman Empire. Kwa hivyo Banu Israil, hiyo miujiza na vitabu sijui na nini za Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, walikuwa hawana haja, hawana time na miujiza. Wao wataka umekuja na nini? Umekuja kutuletea power? Umekuja kuturegeshea ulimwengu, ama umekuja kufanya nini? Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam hakuja na masala ya kiulimwengu, amekuja na masala ya kimwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Viongozi wa kidini wakaanza kumpinga kwa kuwa alikuwa ni threat kwao.
Walimpinga alipozaliwa, na pia sasa alipodai utume Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, pia walimpinga. Hapa tukimaliza katika wale watu wanne walotawala ulimwengu, tumesema kwamba wawili ni Waislamu, wawili walikuwa wazuri, Nabii Suleiman na Dhulqarnain, na wawili walikuwa ni wabaya ambao kwamba ni Nimrod. Huyu ni wa kwanza, alitawala, alipatiwa nguvu ya kutawala ulimwengu kuanzia huku mpaka huku, lakini alikuwa ni mbaya, na yule akiitwa Nabukadneza. Huyu pia ni mtu alipatiwa ufalme, lakini ufalme wake pia ukawa ni mbaya. Baadhi ya wanazuoni wanasema kuna na watano ambaye kwamba alitawala ulimwengu mashariki, kuanzia mashariki mpaka magharibi, lakini sio wengi ambao kwamba wamemtaja. Kwa hivyo ikawa ni threat. Kwa hivyo walioanza kumpinga ni viongozi wa kidini, wakaanza kumpinga na kuwa alikuwa ni threat kwa wao, miujiza yake wakiziita uchawi. Wakasema kwamba haya hata sio miujiza anayoyafanya, ni uchawi ambao kwamba anafanya. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akatuambia, idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam udhkur ni'mati alayka wa ala walidatik. E Isa bin Maryam, kumbuka neema yangu juu yako wewe, wala walidatika, na juu ya mamako. Idh ayyatuka, pindi lilipokupa nguvu wewe, biruhi lqudusi, na Jibril kwa Jibril, tukallimu nnasa, wazungumza na watu, fil mahdi, udogoni, wakahalana, katika utu uzima. Wa idh allamtuka alkitaba, pindi nilipokufundisha wewe alkitaba walhikmata wataurata walinjil. Wa idh takhluqu min at-tini, na kumbuka pia ulipokuwa ukiumba kutokana na nini? Udongo, kahaiati tairi, umbo la ndege, biidhni, kwa idhni yangu mimi, fatanfukhu fiha, wapuliza ndani ya ule ile kile ulichokiumba, fatakunu tairan, yawa ni tair, yawa ni ndege ama kwamba yuko hai, biidhni, kwa idhni yangu mimi. Watubriul akmaha, na waponya vipofu, wal abrasa, na wenye mbalanga, biidhni, kwa idhni yangu mimi. Wa idh tukhrijul mauta, na pindi ulipokuwa ukitoa wale wafu, biidhni, lakini kwa idhni yangu mimi. Wa idh kafaftu bani israila anka idh ji'tahum bilbayinati faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin, wakasema huu ni uchawi ulioko wazi. Angalia haya yote aliyotaja Mwenyezi Mungu, masala ya kuumba ndege Mwenyezi Mungu akasema biidhni, masala ya kuponya vipofu Mwenyezi Mungu akasema biidhni, masala ya kuponya mbalanga Mwenyezi Mungu akasema biidhni, masala ya kufufua wafu Mwenyezi Mungu akasema biidhni, kama kuonesha kwamba sio Nabii Isa alikuwa akiyafanya haya. Nabii Isa alifanya chini ya authority na power na will ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Isa asingeweza kuyafanya haya ambayo kwamba aliyafanya, kwa sababu kuna watu walidai umungu wa Nabii Isa kwa sababu ya haya ambayo kwamba aliyafanya, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amekaunta maneno hayo akisema biidhni. Kuna mitume wengi ambao kwamba wamefanya miujiza katika Qur'ani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema biidhni. Itoshe Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam alipomwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhil mauta, Mwenyezi Mungu nioneshe namna gani waufufua wale wafu waliokufa. Mwenyezi Mungu akamuuliza, wala tu'min, hauamini? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, akasema nioneshe tu moyo wangu tulie. Akapatiwa task ambayo kwamba alipatiwa ya kulea ndege wanne, kisha kuwachinja na kuweka mili yao, nyama zao tofauti, kuweka ile mabele yao tofauti, kuweka na damu tofauti, kisha akamwambia ud'uhunna, waite hao. Alipowaita wakainuka tena, lakini Mwenyezi Mungu hakusema biidhni. Mwenyezi Mungu hakumaliza hivyo kwa sababu Nabii Ibrahim alikuwa ana fitna, hana fitna ya kwamba yeye watu wake wamemuita ni Mungu. Lakini kwa Nabii Isa, Mwenyezi Mungu alipozungumza miujiza ya Nabii Isa zote alikuwa akimaliza akisema biidhni, kwa idhni yangu, kwa idhni yangu, yani kama kutuonesha sisi kwamba sio yeye anayoyafanya, yeye anayafanya kupitia nguvu za nyuma ambayo kwamba ni zangu mimi. Hiyo iko katika Suratul Maida. Pia wafuasi wake walikuwa na malengo mengine. Wale wafuasi wa Nabii Isa ambao kwamba walikuwa wakimfuata Nabii Isa, walikuwa na malengo mengine. Hawakuwa ni kwamba ni wafuasi wanamfuata kwa masala ya dini, la, ilikuwa kwa na malengo mengine. Walikuwa wataka mkombozi ambaye kwamba atawakomboa kutoka kwa Waroma na King Herod, ambaye kwamba walipokosa hilo wao pia wakamgeukia Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam.
Walipomuona Nabii Isa ameinuka na miujiza na kuzungumza na ufuasi na watu kumpenda, wakajua this is the right man, huyu ndio mtu tutamshika ambaye kwamba anaweza kututoa katika ukombozi na katika minyororo ya kina nani, ya Waroma. Ilikuwa kuna maanake, ilikuwa kuna utabiri, Banu Israili walikuwa na utabiri wakifahamu kwamba walikuwa wameambiwa katika vitabu vya kale kwamba kuna mtu ambaye kwamba atakuja ataitwa Masih, huyu ndio atakuja kuuphold na kuinua na kurestore nguvu na authority ya Banu Israel. Kwa hivyo wao, mtu yoyote ambaye kwamba alikuwa anachipuka, mtu yoyote ambaye kwamba alikuwa akitokea kuna jina kubwa kubwa na nini, wakiitakidi huyo mtu ndio ile utabiri ambao kwamba walikuwa wameambiwa. Na mtu mwenyewe akaambiwa atakuwa ni katika kizazi cha Nabii Daud alayhi wa ala nabiyina assalam, ambaye atarudisha sheria za Mola na hadhi ya hekalu ya Nabii Suleiman, yani hadhi ya Masjid al-Aqsa. Pia huyu mtu atafanya nini? Atairudisha. Na ndipo kila aliyekuwa akiinuka wakidhania ni yeye. Walikuja wengi kabla ya Nabii Isa, watu wakadhania huyu ndio Nabii Isa, wakampatia mpaka jina la Masih. Mfano tutakupigia King Cyrus wa Persia, ambaye kwamba huyu alifanya nini? Alipowashinda the Babylonians na kuitengeneza Al-Aqsa baada ya kwamba ilikuwa imeshikwa, akaitengeneza Al-Aqsa, walimuita huyu King Cyrus, walimuita nini? Walimuita Al-Masih, kwa itikadi kwamba maadamu yeye ameweza kupiga wale Babylonians na akawatoa na akairudisha Aqsa kwa mikono yetu, bali akairekebisha, basi yaonesha huyu ndio ule Masih, kwa sababu katika utabiri yasema kwamba atakuja kurudisha hadhi ya hekalu ya nani? Ya Nabii Suleiman alayhi wa ala nabii salam. Wakaitakidi huyu ni nani? Ni Masih. Kisha baadaye wakaja wakaona huyu si ule Masih. Wa pili ambao kwamba waliitakidi ni bwana akiitwa Judas Maccabeus. Judas Maccabeus alipowashinda the Seleucid Empire miaka 160 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, wakamuita huyu ni Masih kwa kuona kwamba huyu ameshinda watu ambao kwamba walikuwa ni majabari, basi huyu ndio Masih. Baadaye kuna bwana akiitwa Simon of Parion. Simon of Parion aliyekuwa mtumwa wa Herod. Huyu alikuwa ni mtumwa wa ule King Herod, ambao kwamba alipochoma baadhi ya palace, kuna siku huyu aliinuka akachoma palace ambao kwamba hekalu za nani, za huyu Herod, kama ile ambayo kwamba iko sehemu za Jericho kule, miaka 4 kabla ya kuzaliwa Nabii Isa, akachoma na akafanya vitu ambavyo kwamba Herod alikuwa hajawahi kufanyiwa, kuua baadhi ya watu, kuchoma makatens katika hekalu. Wale Banu Israel walipoyasikia haya wakamuita huyu Simon of Parion, wakasema yeye ndio nani? Yeye ndio Masihi. Lakini baada ya muda Herod akamshika yule Simon of Parion, wakamshika, wakamchinja na wakamuua. Ikakuwa tena hakuna nini? Hakuna umasihi. Kwa hivyo wao kila ambaye kwamba alikuwa akija kuwa ni threat katika the Roman Empire, ni threat ka King Herod na watoto wake na uongozi wake, wakiitakidi yeye ndio nani? Yeye ndio Masihi. Kwa hivyo Nabii Isa alipokuja alayhi wa ala nabiyina salam, wakaitakidi kwamba huyu labda ni Masihi, lakini Nabii Isa alipokuwa anazungumza kinyume na matakwa yao, kinyume na yale ambayo kwamba wanayataka, wakamwona ni mpuzi tu. Wakaanza kufanya nini? Wakaanza kumdharau. Yani kwa ufupi, Masihi kwao alikuwa ni mtu yoyote atakaye warudishia hadhi yao ya kisiasa, sio ya kidini. Hawana habari na dini, wataka hadhi ya kisiasa. Na ndipo Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam alipokuja na kauli za patia Kaisari cha Kaisari na Mungu mpe, na ya Mungu mpe Mungu. Yani kwamba wakaona kwamba sasa huyu naye amekuja ku uphold sheria za the Roman Empire. Na Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam na mitume yote ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakuna ambaye kwamba anayekuja kupingana na sheria za kiulimwengu. Hakuna anayepingana na sheria za kiulimwengu, wala hakuna mtume aliyokuja kupinga ufalme wa mtu. La, wamekuja ku uphold sheria za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio walipokuja kwa Nabii Isa kumtaka fatwa, waona vipi kuhusu huyu Caesars ambaye yaani Kaisari, yani the Roman Empire, kiongozi wake, waona vipi kuhusu yake? Akasema, mpatieni Kaisari ili kilichokuwa cha Kaisari, na Mwenyezi Mungu mpatieni yale ambayo kwamba ni ya nani? Ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaona huyu ni mpuzi, huyu hawezi kututoa katika minyororo ambayo kwamba tuko ndani yake. Ikawa ndio sababu ya hawa kumgeuka Nabii Isa, kutaka kumuua Nabii Isa na kuanza kumpangia njama kumuua nani? Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina asalam.
Hapa mwisho nikimaliza, nimalize na tulivyoeleza kwamba watu wanne walipatiwa uongozi wa ulimwengu. Tukasema mtu wa kwanza alikuwa, watu wawili walikuwa ni wema, watu wawili walikuwa ni waovu. Tukasema katika wema ni Nabii Suleiman alayhi wa ala nabiyina salam, na katika wema wengine alikuwa ni Dhul Qarnain. Kisha katika waovu tukasema ilikuwa ni Namrud, yani Nimrod na Nabukadneza. Kisha baadaye kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kuna mtu baadaye katika historia ya Kiislamu ambao kwa maana yeye pia alikuja akapatiwa uongozi wa ulimwengu kutoka mashariki mpaka magharibi, akiitwa Harun Rashid. Harun Rashid yasemekana ufalme wake ulikuwa pia ni ufalme kama wakina Dhul Qarnain. Inshallah mpaka hapa tukome, tukiwawacha na uhondo wa episodi ya 15 ambao kwamba sasa tutaanza kuzungumza njama ya kutaka kumuua Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Wa hadha, assalamu alaikum wa afu minkum.